Njoroge.
Habari asubuhi.
Salama sana ndugu. Mbona unakawia kushika simu ndugu yangu bana?
Yangu imeanguka chini ya kiti ya gari. Nasikia inalia, inalia, kuna vitu kwa wapi?
Haya, usijali, nimekusamehe, usijali.
Haya, asante bwana Gidi.
Sasa hebu nieleze ndugu, nini imetokea kwa hii ndoa yako?
Tumekaa na bibi yangu anaitwa Kazi, nampenda sana, anaitwa Kazi ni Wanjiku. Tumekaa na yeye miaka 19 mpaka 20 hapo.
19 years.
Yes, tuko na watoto wawili. Okay, mkubwa ako na 18, mdogo ako na 15. Na si watoto wakuja naye, hao ni watoto nimezaa mimi mwenyewe ya. Kwa hivyo tumekuwa na yeye miaka yote. Na tumekaa vizuri sana. Isipokuwa kumekuja siku akasema na mtusi. Sasa akakasirika, siku moja akaenda. Ameenda kwa dada yake. Yes.
Na alienda lini?
Sasa hivi anakuwa na 6 months now.
6 months.
Yes.
Okay. Na anasema eti umeanza kumkosea heshima na unamtusi.
Anasema hivyo ati namtusi na akasema arudi na arudi.
Na ni Na ni kweli umeanza kumkosea heshima na umekuwa ukimtusi?
Naomba arudi. Hiyo inaweza kuwa ni ukweli sometimes. Unajua kama mkiongea hivi, huenda mkakosana, mkakosania heshima kidogo.
Unamrushia maneno yako.
Hiyo nimekubali hiyo na nimeomba msamaha.
Na unataka kuomba msamaha.
Ndio hiyo.
Okay, na una miaka mingapi ndugu?
Mi niko na miaka 41.
41, ehe. Na mke wako?
She's 39.
Inamaanisha ulizaa ukiwa ulizalishwa ukiwa na miaka ngapi?
23.
Oh, 23.
Yes.
Around 22 years, yeah.
Ulianza mapema eh?
Ni wale waliwanga mapema wale.
Anaitwa early bird.
Kula mapema sio ukorofi. Namna hiyo.
Ni sawa, ni sawa Njoroge, tunaelewa, ni sawa. Okay.
Yes.
Kwa hivyo ungependa tumpigie simu ili muweze kusikizana, mwelewane, arudi kwa ndoa yake.
Ningeomba arudi tumalize kulea watoto. Watoto tunauza karibuni hivi karibuni bwana. Watoto wakubwa.